إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani watakaofanikiwa katika maisha ya dunia na akhera ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, limeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yeye akawa ni mwenye kulifanya, lakini vile vile akajua kwamba mambo haya yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yamekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akawa ni mwenye kujiweka mbali, bila shaka Muislamu huyu atakuwa ni taqiyu, Muislamu huyu atakuwa ni mcha Mungu. Maulama wameleta taarifati mbalimbali ya neno taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ngome, kinga, bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tarki nawahi, na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, taqwa maana yake ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahiba, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema halu salafi fi shahri Shaabana, hali waliokuwaga nayo watangulizi wema ndani ya mwezi wa Shaabani. Walikuwa na hali gani katika mwezi wa Shaaban? Walikuwaje katika mwezi wa Shaaban? Hutuba hii inazungumzia mambo hayo kwa sababu leo tuko katika Shaabani moja, Tayari tumeingia katika mwezi wa Shaabani. Kama Muislamu ulikuwa haufahamu, fahamu ya kwamba leo ni tarehe 1 katika mwezi wa Shaabani. Sasa watangulizi wema wacha Mungu walikuwagaje katika mwezi wa Shaabani, wanakuwa vipi? Tukianza na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndani ya mwezi wa Shaabani alikuwa vipi? Ni vyema Waislamu wakafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi wa Shaabani alikuwa vipi, au unapoingia mwezi wa Ramadhani alikuwaje? Ahibba, shahrukum hadha shahru Shaaban, mwezi wenu huu ambao umeanza ni mwezi wa Shaaban. Min alazmani allati yaghfulu an-nasu fiha, mwezi wa Shaabani ni miongoni mwa zama ambazo watu wengi wanaghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Anil ibadati wa taa, watu wanaghafilika kutokana na kufanya ibada na wanaghafilika kutokana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Shaaban. Watu wengi wanaghafilika, hawafanyi ibada ndani ya mwezi wa Shaabani, lakini vile vile wanaghafilika na taa mbalimbali ndani ya mwezi wa Shaaban. Wadhalika liwuquihi baina shahraini adhimaini, na hilo ni kwa sababu mwezi wa Shaabani uko katikati ya miezi miwili mitukufu. Wahuma shahru Rajab alharam, na miezi hiyo mitukufu ni mwezi wa Rajab ambao ni katika miezi mitukufu. Wa shahru Ramadhana shahru siyami, na mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa funga. Mwezi huu wa Shaabani uko katikati ya miezi hii. Kwa unaweza kukuta watu wameshughulika na mwezi wa Rajab, kufanya mambo mbalimbali katika mwezi wa Rajab, kisha baada ya hapo wanasahau, wanaanza kufikiria mwezi wa Ramadhani, wanaghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, fashtaghala an-nasu bihima, watu wakashughulika na miezi hiyo miwili, Rajab na Ramadhan. Faswara maghfulan anhu, mwezi wa Shaabani ukawa watu wameghafilika nao. Katika hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, Usama anasema qultu ya Rasul Allah, siku moja nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri, sijawahi kukuona wewe kuufunga mwezi, mina shuhuri, katika miezi, ma tasumu fi Shaabana, kama unavyofunga katika mwezi wa Shaabani. Naona katika mwezi wa Shaabani unafunga sana kuliko miezi mingine. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, baina Rajaba wa Ramadhan, na mwezi huo uko kati ya Rajabu na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao hunyanyuliwa matendo ya waja ila rabbil alamin, kwenda kwa Mola wa viumbe wote, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yao yananyanyuliwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, wa uhibbu an yurfa amali, na mimi napenda yanyanyuliwa matendo yangu, wa ana saimun, na mimi nikiwa nimefunga. Rawahu al-Imamu Ahmad wa Nasai. Ndugu zangu katika imani, tumeona Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaufunga sana mwezi wa Shaaban, anafunga masiku mengi katika mwezi wa Shaaban, mpaka Usama bin Zaidi akamuuliza, ya Rasulullah, mbona nakuona nafunga funga za suna sana katika mwezi huu wa Shaabani kuliko navyofunga funga za suna katika miezi mingine? Kuna siri gani ya Rasulullah? Mtume akasema, hii ni kwa sababu mwezi wa Shaaban watu wanaghafilika nao. Lakini watu wafahamu ya kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao Matendo ya waja yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako uliyoyafanya ndani ya mwaka mzima yananyanyuliwa ndani ya mwezi wa Shaabani kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, na mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikiwa nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallama mwezi wa Shaabani alikuwa anaufunga sana. Laqad kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallama yakhussu shahra Sha'bana biibadatin min ajalli alibadati. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anauhusisha mwezi wa Shaabani na ibada ambayo ni tukufu sana, ala wahiya siyam, na si vinginevyo ibada hiyo ni ibada ya funga. Ibada ya funga Mtume alikuwa anaizidisha sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Katika hadithi nyingine ambayo iko katika sahihi mbili iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, Bi Aisha anasema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin qat. Sallallahu alayhi wasallama amefunga na akaukamilisha mwezi mzima, sijamuona kamwe Mtume akifanya hivyo illa Ramadhan, isipokuwa Mtume alikuwa anafanya hivyo katika mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'bana, na sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akikithirisha kuwa masiku machache sana anayoyabakisha. Hii ni kuonyesha ya kwamba watu wanatakiwa kuufunga mwezi wa Shaabani na kufanya khairati mbalimbali na kufanya mema mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, lamma kana Shaaban kalmuqaddimati li Ramadhan, ilipokuwa mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Shaabani ni muqaddima, ni utangulizi wa kuingia mwezi wa Ramadhani. Shuria fihi ma yushra'u fi Ramadhana, ikawekwa sheria ya kuyafanya mambo ambayo huwa yanafanyika katika mwezi wa Ramadhani. Minasiyami, miongoni mwa funga, walqiyami, na visimamo, wa qiraati alqur'ani, na kusoma Qur'an, wasairi anwa'i alihsani, na mambo yote mema ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa ajili ya kutafuta kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyahsula at-ta'ahubu litalaqi Ramadhana, ili Muislamu awe na maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Watartadhu nufusu bidhalika, na ili nafsi ziweze kunyenyekea jambo hilo, na ili nafsi ziweze kunyenyekea mwezi wa Ramadhani, ala taati rrahmani, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kana salafu salih, na hakika walikuwa watangulizi wema wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yajidduna bilibadati fi shahri Ramadhan, fi shahri Shaabana, walikuwa wanajitahidi na kujipinda kufanya ibada katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Istidadan li Ramadhana, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Qala Salama ibn Kuhail, Salama anasema kana yuqalu shahru Shaabana shahru alqurra, ilikuwa inasemwa kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kuisoma Qur'ani sana, ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani. Yeyote ambaye ni msomaji wa Qur'ani walikuwa wanaongeza bidii na kuisoma Qur'ani sana katika mwezi wa Shaaban. Wa kana Umar
Ibn Qais, na Umar ibn Qais alikuwa idha dakhala Shaabanu, unapoingia mwezi wa Shaabani, aghlaqa hanutahu watafarraqa liqiraati alquran alkarim,
na anafunga duka lake, anafunga biashara yake na anakaa faragha kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana yuqalu aidan, na vile vile ilikuwa inasema shahru Rajab Mwezi wa Rajabu shahru zar'i, ni mwezi wa kupanda. Wa shahru Shaabana, na mwezi wa Shaabani shahru saqiyi zar'i, ni mwezi wa kunyweshelezea mimea. Wa shahru Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani shahru hasadi zar'i, ni mwezi wa kuvuna. Ndugu zangu katika imani, watangulizi wema wao walikuwa inapoingia mwezi wa Shaabani wanajipinda katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaisoma Qur'ani ya Allah kwa wingi, wanamdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wanasimama visimamo vya usiku kwa wingi. Hata inapofika Ramadhani hawatoteseka na wala hawataona tabu ya kufunga, hawataona tabu ya kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawataona tabu kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walianza mazoezi mapema. Na sisi vile vile tuwaige waja wema, hata kama hatutokuwa kama wao, tuwaige kwa kuanza kufanya mambo mazuri ndani ya mwezi huu wa Shaaban, miongoni mwa funga, miongoni mwa visimamo vya usiku, miongoni mwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutafuta kheri na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tusiache masiku haya ya mwezi wa Shaabani yakawa yanakimbia kuielekea Ramadhani. Tuyafanyie kazi kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuyafanyie kazi kama alivyokuwa wanayafanyia kazi masiku haya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kama walivyokuwa wanayafanyia kazi waja wote wema. Mwezi wa Shaabani watu walikuwa wanajipinda katika ibada. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Khutba yetu ya leo inazungumzia hali waliokuwa nayo watangulizi wema unapoingia mwezi wa Shaabani, walikuwa na hali gani? Tumeona namna watangulizi wema, namna masalafi unapoingia mwezi wa Shaabani, namna walivyokuwa wanajitahidi kufanya ibada, namna walivyokuwa wanajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri, namna walivyokuwa wanajitahidi kuisoma Qur'an, namna walivyokuwa wanajitahidi kuamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada, namna walivyokuwa wanajitahidi kutoa sadaka, namna walivyokuwa wanajitahidi kuyafanya mambo mema ndani ya mwezi wa Shaabani. Wanafanya hivyo istidadan liramadhana, wanafanya hivyo kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na sisi vile vile tuwaige waja hawa wema ndani ya mwezi huu wa Shaabani, tusimame usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi huu wa Shaabani tuisome Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi wa Shaabani tufunge kama alivyokuwa nafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuyafanyani hayo kwa ajili ya kutafuta radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kwa ajili ya kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibba, ndugu zangu katika imani, vile vile ndani ya mwezi wa Shaaban kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanywa lakini hayapo katika dini. Kuna bidaati mbalimbali, kuna mazushi mbalimbali ambayo yanafanywa ndani ya mwezi wa Shaaban. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanywa ndani ya mwezi wa Shaabani na ni makosa kufanya hivyo, la kwanza ni mtu kuacha kuufunga mwezi wa Shaabani mwanzo, anasubiri ifike mwezi 15 au 16 na kuendelea, hapo ndipo anaanza kufunga. Haya ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufanya hivyo. Kwa ushahidi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ntasafa Shaabanu, Shaabani inapofikia katikati, inapofikia siku 15, fala tasumu, basi msifunge, hamruhusiwi kufunga baada ya kuwa mwezi wa Shaabani umeshafikia katikati, umeshafikia masiku 15, hauruhusiwi kuanza kufunga baada ya hapo. Lakini mtu kama alianza kufunga tangu mwanzo wa Shaabani, anaruhusiwa kuendelea kufunga mpaka mwisho wa Shaabani. Lakini mtu atakayeanza katikati, hakuanza mwanzo, haruhusiwi kufanya hivyo kwa makatazo ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falladhi ma sama awwala shahri, mtu ambaye hakufunga kuanzia mwanzo wa mwezi wa Shaabani, laisa lahu an yasuma ba'da nisfi, hana ruhusa ya kuanza kufunga baada ya mwezi wa Shaabani kufikia nusu yake, haruhusiwi kuanza kufunga, haruhusiwi. Isipokuwa ataruhusiwa mtu ambaye alikuwa na desturi yake, alikuwa na ada ya kufunga. Mfano, mtu alikuwa na utaratibu wa kufunga siku ya Jumatatu na ana utaratibu wa kufunga siku ya Alhamisi, huyu hakatazwi kufunga, anaruhusiwa kuendelea kufunga masiku yake yale ambayo alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, au alikuwa anafunga funga ya Daudi, yasumu yauman wa yuftiru yauman, anafunga siku na anafungua siku moja, anaruhusiwa kuendelea kufanya hivyo. Lakini yule ambaye ataanza kufunga katikati ya Shaabani, kwamba ngoja nianze kuifunga Shaabani na imeshafikia nusu mwezi, masiku 15, hataruhusiwa kufanya hivyo, na akifanya hivyo atakuwa anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na atakuwa anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wawe na tahadhari. Lakini vile vile kuna watu inapofika mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, kuna watu wanafanya ihtifalati, kuna watu wanafanya sherehe, kuna watu wanapika mavyakula yanaliwa misikitini, kwamba leo ni mwezi 15 katika mwezi wa Shaabani, watu wanakuwa na sherehe, na kisha kesho yake wanaamka wakiwa wamefunga. Hili nalo pia halina ushahidi na wala halina maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wasifanye hivyo. Qala al-alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ibn Baz anasema inna al-ihtifala bilailati nisfi min Sha'bana bisalati au ghairiha wa bisiyami bid'atun munkaratun 'inda akthari ahli al-ilmi. Sheikh anasema, Sheikh Ibn Baz anasema inna al-ihtifala bilailati nisfi min Sha'bana, hakika kufanya ihtifal, hakika kusherehekea inapofika siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani, watu wakasherehekea kwa kupika mavyakula, lakini pia watu wakasherehekea kwa kuswali kwamba leo tunakwenda kuswali swala ya nisfi ya mwezi wa Shaabani, wa au ghairiha, au kwa kufanya ibada mbalimbali katika siku hiyo, na kuihusisha siku yake bisiyami, kwa kuifunga, bid'atun munkaratun, hiyo ni bid'a, tena huo ni munkari mbaya, inda akthari ahli alilmi, kwa watu wenye elimu wengi wameeleza hivyo. Walaisa lahu aslun fi shar'i almutahhari, na vile vile jambo hilo halina asli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hajawahi kufanya hivyo, wala masahaba zake hawajawahi kufanya hivyo, wala watangulizi wema hawajawahi kufanya hivyo. Kwa watu unapoona watu wanafanya namna hiyo, walinganie na wafikishie kwamba jambo hili halina dalili katika Qur'an, halina dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, waachane na jambo hilo. Waqala al-alama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen naye anasema kuwajibu wale watu ambao wanasema kwamba siku 15 au usiku wa 15 katika mwezi wa Shaabani, wanasema mambo yanakadiriwa, riziki za watu zinakadiriwa, sijui vitu gani vinakadiriwa katika siku ya 15 katika mwezi wa Shaabani. Kuna watu wanasema hivyo. Sheikh anasema faman za'ama anna lailatan nisfi min Shaaban, yeyote atakayedai kwamba hakika siku ya nusu ya mwezi wa Shaabani, siku ya 15 katika mwezi wa Shaabani, mtu atakapokuwa ni mwenye kudai kwamba yuqaddaru ma yakunu fil ami, yanakadiriwa mambo ambayo yatakuwa katika mwaka mzima, faqad khalafa ma dalla alayhi alquran, huyu atakuwa anaenda kinyume na yale ambayo yameelezwa na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yameelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno haya ni maneno ya uongo, maneno haya ni maneno ya uzushi. Mtume hajaelekeza hivyo kwamba siku ya 15 au mwezi 15 katika mwezi wa Shaabani ndiyo yanakadiriwa mambo yatakayokuwa mwaka mzima. Atakayedai hivyo huyu amekwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu anaenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakuna ibada ambayo haijachakachuliwa. Ibada nyingi zimeongezwa ongezwa, mambo yameongezwa mengi mengi. Miongoni mwa ibada ambazo mambo mengi yameongezwa ni pamoja na ibada ambazo zinafanyika katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa utakuta kuna mambo mengi, kuna visomo rasmi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Shaaban. Mambo hayo ni mambo ambayo hayapo. Tufanyeni mambo ambayo yameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini vile vile Mtume mwenyewe kayafanya. Mtume kafunga na sisi tufunge. Waja waliotangulia wao walikuwa wanaisoma sana Qur'ani ndani ya mwezi huu, na wewe isome sana Qur'ani. Kuna haja gani ya kuongeza mambo ambayo hayapo? Kuna haja gani ya kuongeza mambo ambayo hayajaelekezwa wakati yaliyoelekezwa bado hatujayaweza? Kwa ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huu wa Shaabani tujitahidi kufunga masiku utakayojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi huu wa Shaaban tusome Qur'ani sana. Ndani ya mwezi huu wa Qur'an tujitahidi kufanya mema, ili mwezi wa Ramadhani utakapoingia, kwa hakika tutakuwa ni wepesi wa kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri, ikiwemo kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kufunga, ikiwemo kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kuyafanya mambo yote yaliyokuwa mazuri. Takuwa tayari nafsi imekwisha kuzoea. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuyafanya yale ambayo yameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakayafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yale ambayo Mtume hajayaelekeza wala masahaba hawajafanya, tukae nayo mbali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.